Mashindano ya mwaka huu yalikuwa magumu kushinda ya mwaka jana kwa sababu timu zilikuwa zimejipanga na sisi wenyewe tukaamua kujipanga zaidi, tukachukua takriban wiki 2 za maandalizi kabla ya mashindano. Kwa hiyo viongozi waliweza kutusaidia hizo wiki 2. Kwa hiyo kama timu yetu wachezaji wengi wanatoka mikoani na hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo leo mchanganyiko wa pamoja ulisaidia sana si kuwa na timu nzuri.
Sawa, tunafahamu bingwa mtetezi huwa kwenye mashindano anakamiwa sana. Kwenu ilikuwaje?
Hivyo vitu vilikuwepo, walikamia sana, lakini si kwa sababu tulikuwa tumejiandaa, basi tuliweza kuvuka vikwazo vyote na kuweza kufanikisha kutetea ubingwa wetu.
Kwa hiyo kazi yangu kubwa ilikuwa ni kukaa nao, kuongea nao wenzangu, kuwahamasisha, kuhakikisha morali inakuwa juu ili waweze kujituma tuweze kupata matokeo mazuri kama hivi tumefanikiwa kuwa mabingwa.
Fainali ya kwanza mlicheza na Ngorongoro na fainali ya pili mmecheza na Ngorongoro. Hata tufahamu kapteni, baada ya kuingia katika kutinga hatua ya fainali na mnacheza na Ngorongoro, nafasi yako kama kapteni kwa wachezaji wenzako kuambia, kwa maana msichukulie poa, labda kwa sababu tuliwafunga mwaka jana na wao watakuwa ni vingine. Nataka tufahamu ulitumia muda gani wachezaji kutengeneza ile mentality ya wachezaji kupambana na kuamini wanaenda kucheza naye sio kibonde.
Kwanza kabisa ni muda mfupi tu, kwa sababu wachezaji wote wako aware kwamba hiyo timu tumeifunga mwaka jana, lakini kama tulishaifunga lazima itakuja imejiandaa zaidi ili kuondoa hiyo hali ya kufungwa mara kwa mara. Kwa hiyo lazima maandalizi yao yalikuwa makubwa. Kwa hiyo jukumu langu kubwa ilikuwa ni kuwakumbusha muda wote kwamba tumeshashinda mwaka jana, ila mwaka huu bado hatujashinda. Tunatakiwa kujiandaa na kufanya vizuri tena ili kushinda kwa mara nyingine, na hatimaye tumefanikiwa na tumepata ushindi.
Na tunawakaribisha katika event yetu ambayo inakwenda kutokea hapo mbeleni karibuni tu, ili muweze kujua kile ambacho uongozi wetu wa mamlaka umekiandaa, kwamba hawaahidi tu kwa maneno, wanaahidi kwa vitendo. Kwa hiyo mtakwenda kujionea wenyewe, ndugu waandishi wa habari.
Haya basi, naomba tafadhali tusikilizane. Kamishna mkuu wa TRA, Kamishna mkuu kutoka URA, karibu sana. Mbele yetu ni wafanyakazi wenzetu kutoka Mamlaka ya Mapato Tanzania. Hawa ni wanamichezo, michezo ya aina mbalimbali. Tulikuwa tuna sports games kwenye mkoa wetu wa Morogoro na wameshiriki kikamilifu kwa muda wote for 2 weeks. Sasa wamerudi, kama tunavyoona, wamerudi na vikombe mbalimbali na leo hii wako hapa mbele, na pia tuna furaha kwamba imekuwa timu ya aina yake ya pekee. Nawe mgeni wetu kamishna kutoka URA na delegation yako mmeweza kujumuika nasi, ni furaha kubwa sana. Tuwapigie kwanza makofi wageni wetu. Basi tusipoteze muda, nimkaribishe meneja wa michezo Mamlaka ya Mapato kwa kifupi utuelezeni nini mmefanya, then DHRA atamkaribisha CG ili tuweze pia kufanya makabidhiano ya kikombe hiki rasmi.
Kwanza kabisa nipende kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, kutokana na blessings nyingi ambazo amekuwa akitupatia kwa nyakati tofauti, lakini miongoni mwa blessings ambazo Mungu wetu ametujalia na inapaswa sana kushukuriwa ni blessing ya uhai pamoja na afya, kwa sababu kutokana na blessings hizo ndiyo tumeweza kufanikisha hili ambazo tumelifanikisha katika msimu wetu huu wa SHIMMUTA 2021. Lakini pia nichukue fursa hii kuweza kumshukuru mgeni rasmi pamoja na delegates wote ambao wameambatana naye kuweza kutenga muda wake mahsusi kabisa. Tunajua alikuwa na ya msingi ya kufanya ya kitaifa na ya kimataifa, lakini ameweza kutenga muda wake kwa ajili ya kuja kujumuika nasi mchana wa leo katika kuipokea timu yetu ya michezo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania. Na hii kusema kweli ni hamasa na faraja kubwa kwetu, inaonyesha jinsi gani viongozi wetu mnayathamini yale ambayo sisi tumefanya jitihada zetu kuyafanikisha. Lakini
Leo ni siku ya muhimu sana kwa familia ya TRA kwa sababu ya masuala makuu mawili au matatu. Kwanza ni siku ambayo ninyi mmerudi kutoka kwenye mashindano mkiwa mmebeba ubingwa wa michezo mitano. Hongereni sana. Lakini pia ni siku muhimu kwa sababu leo tuna ugeni wa ndugu yetu, ndugu yangu kamishina mkuu wa Mamlaka ya Mapato Uganda, ndugu yetu John na ujumbe wake, na alivyosikia kwamba timu ya TRA imeshinda haya makombe, akaniambia CG, lazima tuambatane tukawapokee vijana wetu. Kwa hiyo hongereni. Lakini jambo la tatu ambalo ni la msingi sana, sisi tuna core values zetu kama mamlaka. Core values zetu ziko tatu: professionalism, accountability, na ya tatu ni nini? Manake pamoja na sifa hizo kuwepo kwenye kazi ya msingi ya Mamlaka ya Mapato Tanzania ya kukusanya mapato, lakini pia inatumika kwenye maeneo ya michezo. Nilikuwa na kama mtaalamu alivyozungumza hapa, nilikuwa nawafuatilieni sana. Kwanza kwenye eneo la nidhamu nimetick box, hongereni sana. Lakini kwenye swala la weledi nimetick box, ndio maana mmeshinda. Na swala la weledi hilo ni sehemu ya maisha yetu kama jumuiya ya TRA. Mimi leo nataka tufurahi kidogo kwa sababu tutafanya tamasha moja Jumamosi moja ya sisi kama mamlaka tuwape zawadi nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo leo ni mapokezi, lakini tutafanya bonanza moja Jumamosi yoyote itakayopangwa, ili kuna zawadi nono tumewaandalia, ili kwa kweli tuwashukuru kwa kutuwakilisha vyema, lakini pia kwa kuitangaza Mamlaka ya Mapato Tanzania na kuwaonyesha kwamba TRA sio timu ya kuchezea tena.
The sports team of TRA, I want to really congratulate you for bringing 5 trophies from one engagement in sports. I don't know how many sports you are playing, but I'm sure you have swept maybe more than half of the total trophies that were offered. Thank you so much for lifting high the flag of TRA. I want to salute my colleague, the Commissioner General, and the entire senior management team for promoting sports. I know the young men and women in these clubs are talented, but as their manager said, without your support, they cannot win these trophies. So thank you so much for supporting the teams.
But very importantly, for the teams to work together and win these trophies, it is very, very fundamental. It is a sign that even in the task that we have of collecting revenue, when we work together, we win. I'm sure none of these trophies can come from an effort of one person. They come from teamwork. So thank you for upholding the team spirit out there in the field. Thank you for upholding integrity and professionalism. Now the taxpayers in Tanzania will relate to the revenue body, knowing that we are not only there to collect taxes, but also to have a social life, to engage with them and compete. So thank you for bridging that gap. How are these gifts here already? Thank you so much. Asante sana kabisa.